Jana siku moja nikasimamishwa na askari. Najua tulikuwa tukiogopa askari by the way miaka hiyo, na nikasimamishwa na askari. Niliwaambia wakati huo ilikuwa ni hatia kupeleka baiskeli ikiwa haina taa, haliwaki. So nikasimamishwa na usiku saa 5, tena niko karibu na nyumbani, na taa haikuwa inawaka miezi ya kuhesabu. Lakini waliponisimamisha tayari walikuwa wamepanga kuchukua hiyo baiskeli waipeleke ndani, alafu itakuja kutolewa na pesa, na ni usiku. Na mmoja katika wale sana na bunduki. Miaka ile ilikuwa hatoki mpaka awe na bunduki kubwa, lile la kutoa moja moja lile. So tulikuwa tunaogopa kwa sababu hiyo. Siku hizi alikuwa anatoka tu na fimbo, hatoki na bunduki, lakini miaka hiyo alikuwa mpaka atoke na bunduki. Sasa akakutana nao na tayari nikijua ni hatia, na wakati ndio sasa wamenisimamisha usiku. Mmoja akanambia, waibia serikali ukitumia ya mwezi. Ya mwezi ni mwezi, si kuna mwangaza kama kuna mwezi, si kuna mwangaza. Sasa unatumia mwangaza wa mwezi, badala ulipe ushuru ununue taa, maana ukinunua taa si umekatwa, si ushuru unaingia. Sema waibia serikali na watumia ya mwezi, ikawa nishaelewa. Na mmoja akasema, hebu bwaga namo, ili athibitishe ndio wakinibeba wewe ni wanahakika. Unajua unaweza kubebwa ukapelekwa kotini, wakifika kule si hivyo. Mzee mmoja akawa kazi yake ni kusafirisha pombe ya nazi. Safirisha tu pombe ya nazi. Safirisha, anakipika kwa anasafirisha. Mpaka askari wakamzoea anasafirisha pombe ya mnazi. Wakamwekea kadi ya kwamba huyu tunampeleka ndani maana tuna hakika anasafirisha pombe ya mnazi. Siku hiyo pickup yake akaijaza mitungi ya maji. Na akasimamishwa maana wamemzoea. Simama. Asimama. Eka gari kando, akaweka kando. Tunapeleka station. Kapelekwa station, mzee amesimama, amekaa tu. Akawekwa ndani. Siku ya pili anapelekwa polisi. Nini? Kotini. Akasomewa mashtaka kwamba umeshikwa na pickup nzima ya pombe ya mnazi. Unakubali unakataa? Nasema mimi nakataa. Sina pombe mimi, siuzi pombe. Kaambiwa iletwe ile mitungi. Askari wana confidence ya kwamba anauza. Na kweli alikuwa anauza. Ukaletwa mtungi wa kwanza ukafunguliwa, ukimiminwa ni maji. Kaletwa wa pili ukimiminwa ni maji. Kaletwa wa tatu ukimiminwa ni maji. Sasa mzee anauza maji mnamleta hapa. So huwa wanatafuta wapate ushahidi. So siku ile wakawa wanatafuta wapate ushahidi, sija yule kama yule mtu mwenye maji. Ndio anasema bwaga dai na Monica bwaga. Zungusha, nilipozungusha taa ikawaka, lakini ina miezi haiwaki. Ni kwa sababu gani? Mungu anafanya lolote unaloliomba. Yesu asifiwe. Labda wangenipeleka ningeenda kuwaka pale, hawakutaka hiyo. Kama yule mzee wa mitungi. Na askari anaambiwa sasa mmedhulumu huyu mzee, siku mbili hakufanya kazi yake ya kuuza maji, so mtalipa. Ulikuwa mzee unauza maji trip ngapi? Nauza maji trip 5 kwa siku. 5, kapu 5 ni maji mengi. Pigeni hesabu kwa siku 3, wakapigiwa hesabu, mtamlipa. So mara nyingine akikushika anataka kwanza awe na ushahidi. Ndio ukishikwa mara nyingi unabaki pale, unapelekwa pale nini? Naita seli. Alafu labda wanaita watu, maana akienda kule anaweza kukosa ushahidi. So Biblia inasema tuombe lolote wakati tumesimama katika neno la Mungu. Neno la Mungu likae ndani yetu. Unajua.